Maendeleo na zoezi la kugawanya ardhi, jambo ambalo limenyima wenyeji hati miliki za ardhi. Shamba la kijamii la Kishamba B huko Voi ni mojawapo ya ardhi zinazozozaniwa. Hezron Kimari anaarifu mengi kutoka Voi.
Zoezi la kugawanya ardhi kwa wanachama wa Kishamba B mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta limetatizika kwa miaka 3 sasa kufuatia mzozo baina ya wanachama, licha ya kamati ya kusimamia ardhi kuwapa kibali cha kuendesha zoezi hilo.
Na Kishamba B Group Ranch ikapata approval za subdivision kutoka kwa Land Control Board ya Taita Taveta ambazo hiyo tulizipata 2019. Hasa kupita muda wote huo, Bwana Engineer Benson Mwakina hakuna hatua yoyote ambayo alichukua kuhakikisha ya kwamba wanahisa wamepata title zao.
Ilifika wakati anamnyang'anya mama memba shamba lake, akisema kwamba hiyo shamba anamlipa huyo mwanaisha fidia yake, ati kwa sababu amefanya kazi Kishamba B Group Ranch. Yaani mimi kama katibu nikamuuliza huyo mwanaisha, mnamlipa hiyo shamba hiyo memba, ili pesa yake iko wapi? Anadai shilingi ngapi?
Wananchi na wanachama wa Kishamba B wameonywa dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao na badala yake kusubiri mwelekeo kutoka kwa viongozi na serikali.
Ya kwamba tutashikana kwa pamoja, tuangalie njia mbadala ambao tutaufuata, tuone ya kwamba hili swala tumelimaliza.
So sisi tunawaomba wale viongozi wa usalama wa Voi hapa hivi, tutashirikiana na wao ili tuhakikishe hawa wananchi wanaishi vizuri na ile nafasi ambayo ni yao wakabidhiwe. Hakuna shida na mtu kuwa na cheti chake mwenyewe mfukoni, kwa sababu anaweza kutumia kwa kazi, kwa mambo mingi sana. Lakini leo ile mwananchi ukimnyima kile cheti chake mfukoni, hakuna mali umemsaidia isipokuwa mrudisha nyuma.
Alafu mimi naenda kuomba National Land Commission waniletee makamishna kadhaa na maofisa wao wa secretariat waje wakae Dan Mwazo watupatie kama siku mbili tatu, waeleze kesi yao, lakini waache nini, a written document. Wao waende wacompile, baada ya muda watuambie, mheshimiwa, this is the roadmap ya kusuluhisha matatizo yako.
Kuna pesa pia tulikuwa tunafuatizia kwenye kamati, pesa ambayo tulikuwa tumepatia ya SGR ambayo ni NILC ambayo ilikuwa imetolewa chini ya Bwana Swazuri. Tuliweza kuafika paka kwa ofisi ya Bwana Swazuri tukiwa Nairobi, na tukaambiwa kwamba Bwana Swazuri akatuambia, na tuko na barua kwamba hawezi release pesa kwa Kishamba Big Group Ranch pale SGR ilipita kwa sababu ya wrangles.
Naye mwenyekiti Bernard Mwakina kupitia simu amekanusha madai ya wanachama, huku mzozano baina yao ukiendelea kuzua taharuki.